Mwambia mimi naona wewe unaanza kupotea. Kwani kwa hii jamii ya Wakalenjin hakuna wazee? Mbona hukai na wazee? Si iko akina Franklin Bett, iko Henry Kosgei, iko Elijah Subeyo, iko wazee. Mbona unatembea na hii watoto akina Sudi na akina Murkomen vijana? Na mimi naona wamekupoteza na hii akina Aaron Cheruiyot. Hii vijana naona watakuweka kwa shimo. Na wewe utapata shida. Ah bana, mimi niko na experience ya 35 years. Wewe ulichaguliwa juzi, unaweza kuniambia nini? Nikamwambia kama experience ni kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2. Akina Sudi mtu ya standard 2, Faruku mtu ya standard 6. Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo. Tuko kwa shimo, hatuko kwa shimo? Nilimwambia, akamwambia rais, Wakenya walikuamini. Ulipendwa kwa hii Kenya. Imekuwaje mwaka mbili watu wanasema utoke, Ruto must go. Please, tafadhali nakuomba kama naibu wako na kama rafiki wako, hii vijana wachana na hao, tembea na wazee. Nikamwambia tafuta Bishop Silas Yego akushauri. Akasema hapana, mimi huwezi kunichagulia wewe, kwanza maneno ya Wakale wachana naye, uelewi. Okay. Tukaendelea, wizi imeanza, kila kitu kuiba, kupora mali ya Kenya. Ai, nikamwambia rais, si Kenya hii itakwisha? Akasema hapana, hawezi kuisha. Kenyatta alikula haikukwisha, Moi alikula haikukwisha, Kibaki alikula, hata sisi wacha tukule. Akasema ai. Akasema wewe Riggy G, wacha maneno mingi, wewe kuja tukule bana, wacha kelele. Namwambia ai, sasa watu wamelalamika na mimi naona tutaenda nyumbani. Akasema hapana. Nikamwambia hii watu ya mlima wameanza kupiga kelele na watafukuza wewe na mimi. Na mimi sitaki kufukuzwa. Hata hii Wakale wanapiga kelele. Akasema wachana hii Wakale, hawa ni watu wangu, watafanya vile mimi nataka. Okay. Kamwambia mambo ya Wakale sijui sana, lakini hapa mlimani iko shida. Ndio nikaenda nikaanza sasa, nilimuongelesha akakataa kusikia. Nikaanza kupinga yeye ndani ya serikali kwa cabinet. Alileta finance bill 2024, nikamwambia bana, watu hawataki, wachana naye. Akaleta shida, akapitisha kwa nguvu, ikakataliwa. Tulipokosana kabisa hii maneno ya Gen Z, walipoamua kuua hii watoto, nikamwambia rais, si wewe ni Mkristo, si wewe ni mzazi? Sasa hii watoto ati wamekuweka kwa jeneza, hata wakiweka kwa jeneza kwani umekufa? Oh, kwa nini wanachora mimi naweka mimi kwa jeneza? Nikamwambia hiyo ni mambo kidogo rais, si ni watoto tu, wachana na hawa. Akaamua kuua hii watoto. Ai, nikamwambia mimi siwezi. Mimi one ni bwana ya pastor, number 2 mimi ni Mkristo, number 3 mimi ni mzee, number 4 mimi niko na watoto ya rika hii. Hii maneno ya kuua watu mimi rais siwezi. Akaambiana waue watoto na Kindiki. Nikaita Kindiki, nikamuuliza, wewe mbona unakubali kuua watoto? Alikuwa CS Interior. Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii. Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu. Sasa nikamwambia Kindiki, tafadhali please. So mambo ikaenda imeharibika. Mimi nikaenda, siku alikuwa hapa amekaliwa na Uhuru. Nikauliza, nikaambia Wakikuyu hapa, sisi ni jamii ya heshima. Tusiruke hii mtu, tusimdhulumu. Hata kama wamekosana na Uhuru, sisi kama jamii hatujakosana na yeye. Na tukimruka vile Uhuru anasema, tutaaibika. Na hakuna mtu atatuamini milele. Mimi nikasimama na yeye. Nikateswa na serikali ya Uhuru. Wakafunga mali yangu yote. Nikatafutiwa makesi ya uongo, nikawekelewa, nikafungwa. Nikafungiwa biashara zangu zote, nikateswa for 3 years. Nikasimama na William Ruto.
Nikasema mimi nitasimama na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.